Ya kwanza mtacheza nje ya Dar es Salaam. Lakini mnaanza kwanza kucheza Champions League michezo yenu miwili nyumbani na ugenini. Mkimaliza mnakwenda kuanza dirisha kwa kufungua pazia lenu la ligi kuu. Wakati huo tayari kuna timu ambazo zishaanza kucheza michezo ya ligi kuu tarehe 16 raundi ya kwanza.
Mechi za utangulizi.
Ni raundi ya kwanza.
Ndio utangulizi kaka, bingwa anakuja baadaye.
Sawa sawa.
Mbona Diego unauma sana maneno? Si kama juzi tu saa 9 ikachezwa mechi pale ya Mitashumta, bingwa anacheza saa 1.
Hapana, ile saa 9 ilikuwa ni mechi ya mshindi wa tatu, kumtafuta mshindi wa tatu.
Hamna mshindi wa tatu duniani, mshindi ni mmoja.
Alivaa medali lakini
Afu walisusa sio, kwa hiyo wakarudi.
hawakususa.
Walisusa. Mechi imeisha kati ya gia, we, lakini alipigiwa simu. We, geuka. Sasa unamsusia nani? Na ndio timu umesajili wewe. 7 billion, rudi pale kachukua ile medali yenu ile. Wangemwachia nani pale? Safi sawa TFF, piga simu moja tu dereva. We, geuza gari. Ikageuka.
Unawahitaji?
7 billion hao. 7 billion, nasubiri kusikia taarifa mpya. Nasikia umeongeza striker na goli moja.
Kuna striker anakuja mpya.
Striker na goli moja.
Tetesi lakini bado sio rasmi.
Striker one goal. Kwa hiyo pale kwenye 7 billion inaongezeka kidogo pale. Inaweza ikawa 7.5, 7.6 billion.
Si haba.
Nyingi. Kikosi kile? 7 billion nyingi, ni kupigwa huko. Unapigwa shehe. Hivi unafikiri mfumo kama wa Yanga wa wanachama kuchanga kutoa hela zao? Maana mfumo tunao sisi Young Africa, watu wanajisajili, wanalipa hela zao, alafu ndio unaleta player kama wao, unasema hii ni 7 billion. Wana Yanga sio wanaweza kutoa roho. 7 billion wale?
Hata wao si mfumo huo pia wanachama.
Upi?
Mfumo wanachama wanao.
Upi? Upi? Hawana.
Sio wanafanya mkutano wa wanachama bwana. Mkutano mkuu.
Shekhe bana wewe unaleta bana ni bana mama maigizo hako.
Una wanachama.
Nchi hii timu yenye mfumo wa wanachama ni Yanga peke yake, hakuna. Hakuna, yani nchi hakuna timu nyingine yenye mfumo. Sisi Yanga tulienda kuunga makubaliano na benki. Nikupe sasa siri mdogo wangu. Tuliingia makubaliano na benki kwa ajili ya kuwafikia zaidi wanachama wetu. Hizi benki ndo zikatoa siri kwamba Yanga wanafanya fanyaga hivi na nyinyi njooni. Sisi tuna kadi zetu wenyewe. Hapo kwenye gari ningekuonyesha.
Wale wa Simba ni wana nini wale?
Hakuna mfumo kaka, wanatumia mfumo wa benki. Hamna mfumo. Sisi Yanga tuna mfumo database yetu, yani mkurugenzi yuko wapi? Ana simu anakutolea hapa anakuonyesha. Saa hizo hapa saa hizi wapi? Rufiji wamejiunga wanachama. Yaani muda huu unaona. Hatari kaka, hiyo level ya juu kabisa hiyo. Ndio watu waende kwenye mfumo huo, alafu utumie 7 billion kwa Rastafari wale. Yanga hawezi kuelewa. Yanga watu wa Yanga wanajua mpira. Wanajua mpira, waletee Rastafari wale kikundi cha watu wa Olympic wale useme wacheza boli. 7 billion. Hapana.
Sawa sawa. Turudi kwenye ligi kuu. Mnakwenda kuanza raundi ya pili. Wakati huo raundi ya pili nyinyi mnakwenda kucheza mchezo wenu wa raundi ya kwanza. Hii kuna namna kiratiba kwenu inakuwa ngumu bado mko sawa?
Tuko sawa kabisa kwa sababu kama huyu Kolo ataanza na uhakika hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Hii inaweza kugarantii kabisa na utunze hii kama risiti. Kolo hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Kwa maana yake ata drop point. Akisha drop point tarehe 19 mwezi wa 10 Yanga tunapiga gap kutoka 4 kwenda 7 au 3 kwenda 6. Ndio tunakwenda kukata gap na kwenda kwenye ubingwa. Yaani mwaka huu tukachukua ubingwa mzunguko wa kwanza. Chances ni kubwa mno. Mzunguko wa kwanza mechi 15, anayefuatia bana kwa na mechi na pointi 6 huko 3, chukua zetu ubingwa sisi. Lakini ni guarantee kwa timu waliokuwa nayo hawezi kushinda mechi 5 za kwanza. Hawezi. Mje mnikumbushe hapa. Hana hiyo timu ya kuvumilia mechi 5, 1 2, hana hiyo timu. Hiyo timu ya Sadaka Lawe amekupata Amina? Hapati. Point 15 hapati. Nakwambia niko hapa. Na maneno yangu ananijua Makolo. Maneno yangu mimi wasiyatupi. Mimi najua mpira kweli kweli. Nikiangalia mpira nakwambia hawawezi kushikilia bomba mechi 5 point 15. Nipo hapa. Utakuja kupandisha hii clip baadaye unikumbuke. Alisemaga Banali na anaweza tusike mechi mbali. Nafikiri mimi mechi 5 wale hawezi kushinda. Point 15. Hiyo na 100% najua. Wataanguka mahala tarehe 19 ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, gap inakuwa kubwa, tunawachia nafasi yao ya tatu kugombea huko.
Hivi zile comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba kikosi cha Yanga kina idadi ya wachezaji wengi wenye umri mkubwa. Unaziona?
Anyie si ndio mlikuwa mnalipwa kipindi kile?
Sisi wakati tunasajili, sisi Yanga tunafanya usajili wetu.
Wangapi? Wangapi sasa? Sisi wangapi?
Makolo wao wakawa wanataka kuwazubaisha kama wanavyozubaishaga siku zote mashabiki wao. Wakatenga fungu wakaanza kusambaza kwa baadhi ya wachambuzi kwamba Yanga wakisajili, fungu kubwa kweli kweli.
Kumbe fungu lilitoka.
Yanga wakisajili kapostini. Tena wakawa wanakumbushana. Mimi kuna grupu nilichunguliaga moja nakumbushana. Abuya akatambulishwa, wai kawachape.
Wewe upo humo pia?
Sasa mimi si technician na namba nyingi. Mtu kaingia hapa, tayari mtu anawahi Instagram. Yanga usajili umefeli kabisa. Mchambuzi huyo. Usajili huu yani sio usajili wa Yanga. Usajili umekosea sana. Anapoposho yake anatulia. Bana Yanga yeye msajili Dube. Dube yenyewe amalizi mechi mbili huyo. Mara hospitali mara nini. Tukasema basi haina shida. Sisi Yanga ambacho uongozi wetu umekifanya mwaka huu, nafikiri toka wameingia madarakani, wameacha propaganda. Yaani muda wa kazi tufunge mdomo, tufanye kazi. Muda wa kuongea ndo kama huu. Unaona kama saizi hapa tumefanya operation Katangebe. Tulikuwa tuko kimya. Tumekata ngebe kwenye ngao ya jamii, sasa hivi na peke yangu natamba. Hamna mtu anathubutu kufungua kinywa na peke yangu. Sasa hiyo ndo Yanga. Kwenye kazi tunafunga midomo tunafanya kazi. Alafu muda wa kutamba tunakuja tunatamba. Wao muda wa kazi wanatamba. Muda wa kutamba wanafunga midomo. Yaani unaona vice versa wewe.
Sasa ndio vice versa is true.
Umeelewa? Wanaendaga hivi yani. Sisi Yanga muda wa kujenga timu, usajili, pre-season, tuko focus na kazi. Hamna utani hapo. Sajili mtu weka hapa, tangaza mtu. Mimi unjanisikia anakuja anasema mshambuliaji, unasubiri timu isajiliwe iende kambini kajiandae pate pre-season nzuri na nini, alafu inakuja kwenye mechi ndio muda wa kutamba sasa. Wao muda wa usajili wanawekeza nguvu kubwa mno kudanganya watu. Shehe, wewe umesajili mchezaji, wao wote waliosajili wote, hamna hata mtu mmoja. Hebu nitajie mmoja ambaye katoka timu iliyomaliza nafasi ya pili kwenye ligi yake. Nitajie, sio nitajie mmoja katika ligi aliyotoka ameshika nafasi ya pili. Hayo sisi tutaka tuyaseme muda ule, tungewashtua, kwa tukawa tunanyamaza.
Yeye kwenu wapo?
Huyo sio Debora katoka ligi daraja la ngapi huko? Nafasi ya 5 sio 11 kwenye ligi yake huko. Si ndio bwana? Huyo sio nani nafasi ya ngapi?
Sasa kipaji.
Tulikuwa tunaona lakini tukasema tusiwashtue hawa, tukae kimya, hawa wanaingizwa chaka, huu hamna usajili.
Kipaji lakini kipaji
Kipaji ndio timu kwa nini kama kipaji?
unafukua mavumbi, unatafuta kipaji unatoka nacho.
Na tumeona mavumbi, tumeona kwa mkaa mavumbi waliofukua. Tumeona wamefukua wafuzo kutoka na viazi mbatata.
Adhabu pia inachimbwa.
Shehe wangu wewe. Sababu inachimbwa hapa.
Si kama nyinyi mlivyoona Singida kumchukua Duke.
Sababu unadumbukia. Sababu unadumbukia ndani mbali unaenda. Wewe unahitaji ujue mpira, uone kwamba Duke Abuya hahitaji muda kwenye timu yake, akija na fit anacheza. Mchezaji mzuri shehe anataka mpira sio muda. Good player anataka foot ile ball, mpe mpira. Masuala ya kumpa muda ni kazi ya wanasiasa hiyo bwana. Mtu kachaguliwa mbunge apewe muda abadilishe jimbo. Football, msajili mtu mpe boli akacheze. Sasa hiyo ni akili ya mbali. Mdogo wangu nakugea vitu vizito kweli yani. Sio kama unanielewa yani.
Kwa Shadrack nyinyi mkufukua adhabu mliingia.
Hebu kwa nijipatie. GSM water.
Chamba kwa kwanza. Chamba kwa.
Asante GSM. Unajua umesema Boka. Yaani nimekumbuka Boka unajua.
Shusha kwanza chamba kwa.
GSM water. Asante baba.
Sawa, ngoja nataka nikusikilizishe.
Asante GSM. Bana, umemzungumza Shadrack Boka.
Ngoja hapo kwa Shadrack Boka.
Hata kwenye michuano ya CAF haikuwepo hiyo klabu. Sasa ligi ya Kongo mi napata wapi access ya kuiangalia? Hakuna. Kwa
Kuna athari yoyote ya endapo Joyce Lomalisa akaondoka katika eneo lile?
Athari inategemea kitu ambacho atakuja kukifanya Boka. Mi naamini kuna vitu inawezekana Young Africans kama amevizingatia, age ya mchezaji, jinsi ambavyo ametumika huyo mchezaji. Inawezekana Boka kwenye career yake anaona bado kuna sehemu anatakiwa afike, kwa hiyo bado ana ile roho ya upambanaji, bado ana nguvu ya kutosha. Bana, mi Boka simjui.
Amjue?
Boka ligi ya Kongo alikuwa
Alafu hata timu wametoka pia anadai
Ndio wachambuzi wetu hao.
julikani kama vile ambavyo wengine wametoka ambako hawajulikani.
Ndio wachambuzi wetu hao. Mimi nimnywe maji tena ndugu yangu.
Umnywe maji. Mnywe maji. Alafu tuanzie hapo kwa Shadrack Boka.
Huyu mkatakiu, je, Shadrack Boka. Shadrack Boka bwana, tofauti yake na Lomalisa. Lomalisa alikuwa anamwaga maji, Boka anamwaga upupu. Upupu una mawili, ukwepe au uguse ukuwashe. Cross yake ni mawili. Akimwaga ukwepe, Prince Dube apitie afunge, au uguse upupu ukuwashe ujifunge mwenyewe.
Jifunge mwenyewe.
Shadrack Boka. Yaani Boka Hatua zake mbili akikimbia tap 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 ni hatua 26 za Ibwe. Hashimu Ibwe akimbie, yani kwa mfano tufanye, mbona ule uwanja wa Azam, amke asubuhi Ibwe akimbie nduki pa kwenye goli lingine, ndo hatua 5 za Boka akiwa anakimbia pale Chamazi. Yani tap tap katikati, tap tap yuko mwisho. Kwa hiyo hata juzi pasi Max, ile pasi jamani, Max anaangalia huku, Max kaweka huku, alafu ile pasi imepigwa inamsubiri mtu.
Pasi ya ndani ile.
Unajua kuna pasi inapigwa inakatoka, ile pasi imepigwa, pasi mpira anamwambia Boka na kungoja. Boka anamwambia nafika hapo. Basi t t t kafikia mali, katia tena gia nyingine mbele. Afu akainua kichwa hivi, akamwona Prince Dube, akamwaga upupu yule mtalii mmoja akaigusa. Wa! Kafanyua sabu hapo hapo.
Mtalii ni nani?
Siku na mtalii mmoja alikuwa kwenye ile mechi. Sasa mbona watalii wengi?
Mchezaji yule.
Sasa ndo mtalii?
Mchezaji.
Kaja kwa ajili ya mpira, mtalii ni tourist kaka. Nani?
Yo.
Yule yuko Manchester huko wewe. Yule atakuwa mbande. Kaugusa mpira mtalii kamba, upupu ule. Boka hatari wewe. Boka hatari. Yaani Boka ni kama unavyoona simu. iPhone 13, 14, 15. Lomalisa ni version hii, Boka ni version mpya sasa ya Lomalisa. Yaani version ya juu yake pale ndio amekuja Shadrack Boka. Sasa huyu bado hajaanza kufunga. Ile kwamba kagusa. Kuna ambazo atafunga mwenyewe Boka sasa. Tayari ndugu yangu.
Dakika 60.
Boka, Boka hatari kweli yani. Yaani sasa hivi kama tuna wachezaji 10 na kwenye mechi kama tupo 15 hivi. Sababu Boka anaweza Boka ile eneo kama watatu hivi.
Sio 11 tena.
Anacheza peke yake, anaweza akawa kiungo, akawa beki, akawa sana kule yao vile vile. Pacome sasa akija ndani wakati tunakuelemea hivi. Kumbe ni uwezo tu wa wachezaji. Tuko mbali mno ndugu yangu.
Sawa sawa. Hongereni sana ALLY na nashukuru pia kwa muda wako. Nafikiri tumalize kwa hili. Nini ambacho wanayanga wakitarajia Jumamosi?
Burundi au kwa Mkapa sasa?
Burundi.
Burundi sisi tunakwenda qualify. Wana Yanga tuweke dua, tuweke dhamira. Jumamosi ni mechi ya kufuzu. Jumamosi ijayo tarehe 24 tiketi nitaanza kuuza mapema kabisa. Mapema kabisa. Hivi unajua Yanga msimu huu ukiangalia vizuri. Huyu engineer anatupa raha sana ndugu. Hivi umeangalia Yanga vizuri msimu huu? Hatuendi uwanjani kuangalia mpira, tunaenda kufanya starehe. Yaani hoja angalia mechi za Yanga, yani watu wengi sasa hivi wanakuja na wachumba wao.
Ni burudani.
Kwa sababu ni kama unaenda kwenye mtoko hivi fiesta fulani hivi, au unaenda, yani unakuja na mtu wako, yani unakuja naye. Kwa hiyo Yanga pia inatatua matatizo ya watu kuwa single muda mrefu.
Kwenye tamasha la mpira mfano.
Ni starehe kaka. Yaani uwanjani starehe, nje ni starehe, watu wana furaha muda wote. Yaani ni raha Yanga. Yaani hivi Yanga ni raha ndugu yangu. Yaani ukitamka Yanga ni raha. Na angalia mechi zetu, watalii wamekuwa wengi sana, wazungu majukwani. Na iomba hapa Wizara ya Utalii tuangalie kwa jicho la makini. Sasa hivi ni mlima Kilimanjaro na Yanga inavutia watalii wengi sana kuja hapa. Kwa hiyo nakwambia wizara iwe makini na hili jambo, ifanyeni research.
Kwa hiyo mmezishinda mpaka mbuga zile.
Yaani mlima Kilimanjaro na Yanga ndio watalii wanakuja sana kufuata kuangalia. Angalia wazungu ni wengi sana kwa mechi zetu sasa hivi. Raha, starehe. Yaani wazungu, mtu kutoka Spain alikuwa anataka kuangalia mechi ya Barcelona, akisafiri Tanzania anajua nitakuta Barcelona nyingine kule.
Ambao ni Yanga.
Anaikuta Yanga ta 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 ta. Yanga raha. Jamani karibuni kwenye starehe tarehe 24 kwa Mkapa hapa.